Habarini za leo, karibuni katika darasa letu la graphic designing, ambapo leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza 3D logo kwa kupitia simu. Tool tutakazotumia ni Canva pamoja na Photopea, ambazo hizi zote ni graphic designing application na system ambazo zinapatikana tu. Nimeweka link kwenye description ya video hii, mnaweza mkazi download. Karibuni sana. Hatua ya kwanza ni kuingia kwenye application ya Canva. Mimi tayari nimesha download ipo kwenye simu yangu, kwa naingia tu moja kwa moja. Tutakachokifanya, tuta design logo. Baada ya kusha ku design logo, tutaipeleka kwenye Photopea ili tuweze kuiconvert hii logo yetu kwa 3D. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye application ya Canva, kuna hii plus button hapa chini na click hii plus button hapa itaweza kuniletea sizes hizi mbalimbali, sawa, ambapo ile plus button leo click inamaanisha kuanza kudesign. Kwa mimi nataka ni design nini? Nataka tu design logo. Kwa naweka tu hapa logo. Kwa imekuja hapa logo size. Mara nyingi logo size inakuwa ni square kama hapa mnavyoona 500 kwa 500 px. Kwa hiyo ili kurahisisha sehemu ambayo hii logo tunaweza kuzitumia. Kwa mfano tunakuwa tunatumia logo kuweka profile picture. Kwa hiyo logo yako ukitengeneza toka mwanzo ni square, utaweza kuweka kwenye profile picture yoyote ile, kama ni WhatsApp, kama ni Instagram, Twitter na kwingine. Kwa karibuni tuanze. Leo tutakacho design logo, tuta design logo ya CRDB, ambapo logo ya CRDB nyuma hapa tuiangalie tu kidogo tuweze kuiona ya CRDB Bank hapa. CRDB logo imekuja. Hii ni mfano wa logo ya hii ni logo ya CRDB Bank, kwa ndo logo ambayo utakao design. Kwa narudi hapa kwenye Canva ili tuweze kuanza ku design logo ya CRDB. Ina maandishi ambayo ina maandishi mawili, ina neno CRDB lakini pia ina neno bank, lakini pia ina vistari vitatu upande wa kushoto na upande wa kulia pamoja na rectangular box hapo katikati. Kwa nabonyeza hii plus icon hapa, kwenye plus icon nasogea hapa kwenye elements. Hapo kwenye elements tunaweza kupata elements zote ambazo nataka kuzitumia kwenye design zetu kama shapes na zingine. Tunataka tutumie box. Hii box tutaliweka kwa chini kwa ajili ya kuandika neno bank. Upande wa kulia na kushoto kuna mistari mitatu mitatu. Hii mistari tutaweza kuingiza kubonyeza kwa plus button, lakini utachagua lines. Unaweza uka search tu hapo lines kaja, lakini kwa sababu mimi tayari zipo hapa na click to lines. Hii line naziweka huku kwa pembeni kabisa, na hizi lines nataka nizikuze kidogo, size yake iwe kubwa. Kwa hiyo naongeza weight ya hii line. Nimechagua line yangu hapa, nakuja kwenye line style, naongeza weight ya hii line, pengine 20 itakuwa kubwa sana, 15, 15 inatosha. Kwa nimeweka hapa 15. Sawa, lakini kwa sababu ipo mistari mingi, ipo mistari mitatu, na duplicate tu hapa. Nimechagua huu mmoja na kubonyeza hii button ya kuduplicate hapa, vikaratasi viwili ambapo kimoja kina plus icon. Kibonyeza hapo tayari nimeduplicate mstari wa kwanza, nakuja na duplicate mstari wa pili, hivyo tayari mistari mitatu hapo itakuwa imeonekana. Kwa sababu mistari hii ipo upande wa kushoto na kulia, Nataka ni select mistari yangu yote, nachagua mstari mmoja, nakuja kwenye more huku hapa kwenye more na select multiple. Maana ya kuselect multiple na kwamba nachagua more than one element ili mradi niweze kuzigroup, niweze kucopy na niweze kuziduplicate zote niziweke huku upande wa kulia kwa urahisi zaidi, ambapo zote zitakuwa zimealign vizuri. Kwa hapo nakuja na click mstari wa pili na click mstari wa tatu, tayari nimesha select na zigroup. Sawa, kugroup ni kwamba unazifanya zote ziwe ni kitu kimoja. Kwa mfano hapa nimesha zigroup, nikizisogeza huku zitasogea zote tatu kwa wakati mmoja, ndio maana kugroup. Kwa hapa nimezichagua na zikopi na kupaste, tayari hapo mtaziona nimeshazikopi na kuzipaste. Nakuja na zimove huku upande wa kulia, sawa. Tayari hapo tutakuwa tushaweka mistari ile mitatu ambayo ipo upande wa kulia na upande wa kushoto. Tukija kwenye maandishi sasa, tunakuja hapa hapa plus, nakuja text box na add text box. Hii text box hapa tutaandika neno CRDB ambapo itakaa juu hapa. Taikuza tu, kuna hiki button ya juu kabisa, hicho kiduara cha juu kabisa tunakikuza. Kwa neno CRDB itakuwa imekaa hapo. Lakini kwenye upande wa bank tunaweza tukaandika hapo hapo, kwa sababu hili ni box, mara nyingi huwa inakuwa na text box ndani yake. Kwa hiyo una edit tu hapa, ukiedit unaweza ukaandika bank moja kwa moja. Unaweza ukakuza haya maandishi. Nimerudi nyuma hapo, maandishi ya bank naweza nikayakuza, nikia tu hapa kwenye font size naweza nikayakuza yakawa size ambayo mimi nahitaji. Sasa changamoto ya kutumia box inakuwa ni hii hapa kwamba inakutaka nafasi ibaki pembeni. Kwa hiyo kama tunaona inatusumbua, kama itakuwa hatujatimiza lengo letu, tunaweza tukafuta tu tukatumia text box tu ya kawaida kama hii hapa. Tunaweza tukaiduplicate tu, tunaweza tukarudi hapa kwenye plus tuka add text box tukaandika neno bank. Tunasogeza hivi kidogo hii box letu ili mradi tupate nafasi ya kuandika hii neno bank likae vizuri. Sasa limeshakaa hapo. Tunaweza tukabadilisha font, tukaangalia font nzuri ambayo itakuwa inaendana na ile ya CRDB. Hatutaweka precisely font ile kwa sababu hatuigizii logo moja kwa moja, tayari ni logo ya kampuni, ila tu tunaweza tukaangalia mwandiko ambao unafanana na ule tukauweka. Kwa mfano kama hiyo hapo Montserrat, alafu tukaweka bold. Sasa kwenye format hapa tukaweka bold. Lakini neno CRDB tunaweza tukabadilisha font style hapa, font tukaangalia mwandiko mzuri ambao unaweza ukalingana na ule wa CRDB. Hata huo Montserrat tunaweza tukaweka au wote ile. Canva ina miandiko mizuri mingi tu, kwa unaweza ukakaa ukatafuta ule ambao wewe umekuridhisha ukauweka kwenye design yako huko. Tafuta tu mwandiko kwa mfano kama hapo uko bold kidogo, Georgia Pro. Kwa hapa tayari logo yetu ya CRDB mtakuwa mmeiona inaonekana. Cha kuongezea ni rangi. Najua benki yetu ya CRDB rangi yake ni ya kijani. Ili mradi rangi iwe sahihi zaidi, nitatumia color picker. Nitaiadd logo ya CRDB hapa, nitumie color picker.
Sasa nakuja hapa kwenye plus icon, nakuja kwenye uploads. Sawa, tayari nilikuwa nimeiupload logo ya CRDB. Kwa hiyo naiupload tu hapo mara moja. Kuja kwenye plus icon, naingiza tu hapo logo ya CRDB, load kidogo. Ikishakuja tutaweza tukubadilisha rangi kidogo, naona network kidogo inasumbua kwenye uploads. Ya kitu tunaweza tukaiupload tena hapo kwenye downloads. Ngoja tu ni download tena hapa, hii hapa logo ya CRDB. Okay, imesha download. Na upload tena huko kwenye Canva. Okay, tayari logo imeshakuja. Nabadilisha sasa hizi rangi zetu ziwe zote ni rangi ya kijani. Hapa chagua rangi hiyo, kwa rangi zote nyeusi zije kuwa rangi za kijani. Haya maandishi nayo pia nabadilisha, nafanya yawe rangi ya kijani. Ili box inabidi iwe box la kijani, alafu maandishi yanakuwa meupe. Hapa nimebadilisha kwa maandishi ya unapo select kitu ndio options zake zinakuja. Kwa hapa hii bank nabadilisha rangi, naileta inakuwa ni rangi nyeupe. Tayari hapo logo yetu ya CRDB itakuwa imekamilika. Sasa tunaweza tukaichukua logo yetu kwenda kwenye Photopea ili mradi kuweza kuiconvert kwa 3D. Sasa hapa kabla hatujatoka kwenda Photopea, hakikisha una download logo yako kuwa transparent. Kwa kwenye button hapa kishale cha juu unabonyeza ambayo inamaanisha share, unakuja hapa kwenye download. Sawa, hakikisha unachagua transparent background kwamba iache vitu vyote, iache background zote, kwamba kama kuna background color nyeusi, nyeupe kama vile iache, isi download na background yake. Size pia nimeongeza ili mradi iwe quality nzuri, isiyo na chenga chenga. Hizi ni features za Canva Pro. Maelekezo ya jinsi gani ya kupata Canva Pro yapo kwenye description ya hii video. Kwa hakikisha umechagua hapo transparent background na size unaweza ukaongeza ili mradi isiyo na chenga chenga. Kwa na click hapa download. Tayari imesha save logo yetu kwenye gallery. Tayari sasa logo yetu imeshafika kwenye gallery. Ifanya tunatoka sasa kwenye Canva, tunaenda kwenye browser yoyote ya internet tuliyokuwa nayo. Unaweza kama unatumia iPhone, unaweza kaenda Safari, au kama una Chrome, una Firefox, una Opera Mini, zote zinafanya kazi. Kwa hapa nimeingia kwenye browser yangu ya internet, nakuja hapa kwenye sehemu ya kuandika link, naandika Photopea au Photopea, photopea.com. Link ipo kwenye description hapo. Naingia photopea.com. Photopea ni web based system ambayo ni kama vile Adobe Photoshop. Unaweza ukaitumia hata kama una simu ndogo, unaweza ukaiaccess tu kwa sababu hairun kwenye simu, ina run kwenye browser ya internet. Yeah, okay, tayari imesha load hapa. Huu ndio muonekano wa Photopea. Photopea ni ipo very intense, ni program kubwa kwa, lakini kwa sababu sisi tunataka tutengeneze 3D logo, tutaonyesha steps tu zinazohusiana na kutengeneza 3D logo. So first thing first, ukiingia tu Photopea Naenda kwenye templates, zipo templates, lakini pia kama huna template, kama hutaki templates za Photopea, nitaelekeza pia jinsi gani ambavyo unaweza kupata template zingine. Zipo hizi 3D logo na mockup zingine unaweza ukazipata Freepik. Ipo kwenye description link yake na sehemu zingine. So hapa unachokifanya ni kuchagua 3D logo mockup ambayo wewe umeipenda. Sawa. Mimi nataka tutumie hii hapa 3D logo. Kwa hiyo nimeclick pale, lakini pia nimekuja kuclick tena hapo thumbnail yake itaload hapo, itatuletea. Okay, tayari imeshatuletea. Sasa hii ni mockup ambayo imetengenezwa tayari, mnaiona kwamba hapa tunaona 3D logo ile pale, lakini hii 3D logo iliyopo hapo sio ya kwetu. Kwa hiyo tunataka tuweke ya kwetu. Tunaingia kwenye sehemu ya layer, ambayo sehemu ya layer ni huku juu upande wa kulia, button ya tatu kutoka juu. Sawa, hiyo hapa ni karatasi tatu ambayo inamaanisha layer. Tunaiclick hiyo, alafu tunaenda hii option ya kwanza hii hapa ambayo imewekwa hii jicho jekundu, ambapo unaona ndani yake kuna box. Tuna double click hapo. Unapo double click utaona huko nyuma pamebadilika, lakini pia hata hapa pamebadilika, imekuletea hiyo layer ambayo sasa sisi tunataka tubadilishe logo iliyokuwepo tuweke logo yetu. Kwa na i close hii sehemu ya layer hapa. Sasa nimebonyeza hapo kwenye sehemu ya layer. Kwa hii ni logo ambayo iliyopo pale ambayo tayari imekaa kama 3D. Ninachokifanya nakuja hapa kwenye layer na i hide logo, sawa, sitaki ionekane, naifunga layer, nakuja kwenye file, sawa, juu kwa upande wa kushoto kuna sehemu pameandikwa file, na enda open and replace. Hapa kwenye open and replace, kutokana na device ambayo mtu uliokuwa nayo, kama unatumia kompyuta, kama unatumia device nyingine yoyote ile, basi zitakuwa imekuja na system tofauti. Kwa mfano kama unatumia iPhone haitakuja kama mimi ilivyokuja. Kwa hiyo natumia Samsung, hii ndio file manager yake, na click logo yetu ile ya CRDB ambayo tumedesign, kisha na resize, naweka ukubwa ili kuifanya iwe kubwa. Kuna hivi vi box upande wa kulia na kushoto na pembeni, na vi adjust tu hapo, naifanya tu iwe kubwa ili mradi wakati tunaifanya iwe 3D pale ionekane vizuri. Kwa hiyo tayari nimeshaifanya iwe kubwa, naweka katikati. Sawa, tayari hapo nitakuwa nimekamilisha. Nakuja kwenye file, narudi kwenye file. Nikirudi kwenye file na save smart object, kwamba hizi change ambazo nimesave hapa na zisave. Kwa nakuja na save smart object, tayari imesha save smart object yangu. Kwa narudi kutoka kwenye hii tab ambayo nimeingia hapa ya graphics, narudi kwenye ile mockup ambayo nimeichagua ambayo ni 3D logo. Kwa na click hapa, imenirudisha kwenye 3D logo and tayari logo yetu ya CRDB imekaa hapo kama 3D. Kwa hivi ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza logo yako ikawa 3D kwa kutumia simu tu. Very easy. Hatujatimiza hata masaa, hata nusu saa haijatimia, tayari tumeshapata logo yetu na tushaifanya iwe 3D. Template zipo nyingi sana za mockup hizi za 3D. Unaweza ukachagua yoyote ambayo utakayoipenda wewe, sio lazima hii. Zipo nyingi tu Photopea, lakini pia unaweza ukaingia kwenye website ya Freepik. Sawa, Freepik hapa, Freepik, na eka link kwenye description. Ukiingia Freepik unaweza ukasearch tu mockup au 3D logo mockup, 3D logo mockup. Zitakuja nyingi, yote ambayo utakao kuwa umeipenda, unaweza ukaitumia ukaidownload. Zingine za premium, hizi baadhi ni free, lakini kama hivi ambao unaziona ni za premium, huwa tunaruhusu kudownload hizi. Tuna system hiyo ya kuwadownloadia watu hizi premium vectors na mockups za Freepik.
Kwa unaweza ukatutumia hii link hapa, unaweza ukachagua link hiyo mockup ambayo wewe utakayoipenda ukatutumia link WhatsApp tukakupa maelekezo. Karibuni sana. Kama kuna swali msisite kuuliza. Namba ya simu ipo hapo kwenye description, unaweza ukatutumia namba ya simu, unaweza ukatutumia comment. Tupo kwenye mitandao ya kijamii @OasisTechTZ bila underscore bila dot, Oasis Tech TZ. Magrupu ya graphic designing yapo, Canva Pro, jinsi gani ya kuweza kununua, maelekezo yapo kwenye description, lakini pia unaweza kututumia namba yetu ya simu, unaweza kututumia message kwenye namba yetu ya simu. Working hours ni 24/7, unaweza kututumia message tukakujibu. Karibuni sana, niwatakie majaribio mema. Practice makes perfect.